Kawaida.
Nyumba unapeleka wapi nyumba hii?
Nyumba sasa kama unavyoiona nyumba inazidi kuwa nyepesi. Nyumba inazidi kuwa nyepesi kama nilivyokuambia mchana, yani Yanga ikiwekewa hela, yani bora wawekee mahindi watashindwa kutafuna, meno yaonekana mabovu. Yanga si mchezo, hela kitu kingine. Yani hapa tunataka tena aje mwingine ili tuwalipie tena. Wakifungwa tena kibajaji sisi tunawalipia. Yani sisi tunachotaka wao watangulia kufungwa, alafu sisi tunawalipia.
Mmechukua milioni 15 zenu keshi kutoka kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Hiki ni kifuta jasho tu, hiki ni kifuta jasho. Na sisi kama wana Yanga, kama unavyojua Yanga saizi ni Yanga ya mapesa, na ndio maana tunatengeneza gold. Yaani kama unavyoona jezi yetu mpya hii ina rangi za kung'aa. Haya ni mapambo tu ya kawaida. Hii milioni 15 sisi ni hela ya maji tu. Tuna mabilioni ya hela. Yanga hii, Yanga imejieneza. Hii Yanga mwaka huu sio ya mchezo mchezo. Yoyote atakayekuja katika uwanja huu, pointi 3 zinaachwa hapa na magoli 3.
Mnakwenda kuwafuata Bamako nyumbani kwao ambao leo wamesare na Monastir. Tuma salamu kwa Bamako.
Yaani na hii salamu iwafikie hao Bonako sijui, iwafikie tena wajitahadhari. Yanga hii sio Yanga walioizoea miaka ya nyuma. Hapa saizi ratiba imebadilika. Tulikuambia mchana kwamba humo ndani sisi tuna mtu anaitwa Aziz Ki. Yaani washabiki wakiingia na wachezaji wakiingia huwa milango tunaifunga. Wenzetu jana walisahau kufunga milango na ndio maana hapa kwa Mkapa wanasemaga hatoki mtu, lakini Waarabu walitoka.
Shukrani.
Asante sana.